E bana Oscar, mchezo huu wa leo bwana itakuwa ni mchezo mmoja mkubwa sana, licha ya maneno kuwa mengi sana huko mitaani katika mitandao ya kijamii kwamba mchezo wa leo hautakuwa una ladha zile za mpira kutokana kwamba na timu zote hizi mbili yani mwekezaji wao ni mmoja, kwamba Young Africans anadhaminiwa na GSM, lakini vile vile Mashujaa na yeye anadhaminiwa na GSM, kwamba mchezo wa leo utakuwa hauna ladha za kimpira. Lakini hayo nadhani ni maneno tu Oscar Jayara ya watu tu wanajisikia kusema, lakini kwamba ukitazama mpira wetu uko vizuri, na mpaka sasa hivi ligi yetu ni ligi ya 4 Afrika nzima. Katika ligi ya 54 Afrika, ligi yetu ni ligi ya 4 katika ligi bora ya Afrika. Kwa hiyo sasa moja kwa moja ukiweza kutazama, kila mmoja anaweza kusema lake, hususan katika timu hizi Young Africans tunafahamu kwamba ni timu ambayo sasa hivi iko vizuri, lakini ukiangalia katika msimamo wa ligi yenyewe ndo iko katika namba 1 ikiwa na pointi 52, wakiwa wamepishana na mpinzani wake pointi kama 2 hivi. Na yeye siku ya kesho atakuwa na kibarua dhidi ya Azam. Kwa hiyo sijui kama atachomoka pale, na kama ataweza kuchomoka basi atasogea tena, lakini bado Young Africans mchezo huu wa leo ana nafasi kubwa ya kuweza kushinda. Akiweza kushinda basi atazidi kupanda juu zaidi. Lakini vile vile tunafahamu kwamba Young Africans hivi karibuni ameonyesha ubora mkubwa sana katika michezo yake hii hapa. Mchezo wake wa mwisho dhidi ya Singida tulipata kuona mchezo ulikuwa ni mzuri wenye ladha zote, japokuwa maneno hayakosi, kila mmoja alisema lake kwamba ilikuwa ni mechi ya mchongo, ilikuwa ni mechi ambayo ina vitu vingi sana, kwamba wachezaji ambao walikuwa ni hatari kwa upande wa Singida hawakuweza kuwekwa, takriban wachezaji 7 hawakuweza kuwekwa, wakawekwa wachezaji ambao hawana makali yoyote. Lakini yote ni maneno Oscar Jayara. Unafahamu kwamba nchi yetu kila mmoja analojisikia kuongea anaongea tu, lakini vile vile tunafahamu kwamba utani ni mwingi sana katika mpira wa miguu na kila mmoja anaweza kusema, na wengi wao ukiona ni watani ni upande wa pili wa Simba, kwa hiyo wanapenda sana kutaniana hapa na pale, lakini kwamba tunajua ubora wa Young Africans, tunafahamu makubwa ya Young Africans, na Young Africans iko vizuri japokuwa imetolewa katika mashindano ya kombe la mabingwa barani Afrika, lakini iko vizuri, na ukitazama na performance kubwa na michezo yake mingi sana haishindi kwa kubahatisha, bali inashinda kutokana na uwezo wanaonyesha wachezaji na performance kubwa wanayofanya wachezaji. Tulipata kuona pia mechi dhidi ya JKT waliweza kutoka draw, lakini mechi ile ilikuwa ni mechi nzuri na ni mechi ya ushindani kweli kweli, na tulipata kuona Young Africans walitengeneza nafasi nyingi, lakini bahati haikuwa kwao, lakini kwa kucheza walicheza vizuri. Kwa hiyo tunapata tena kuona siku hii ya leo dhidi ya Mashujaa kwamba itakuwa ni bonge moja la mechi, licha ya watu kuongea, lakini itakuwa ni bonge moja la mechi. Nadhani hizo ni porojo tu na kila mmoja ataweza kusema la kwake, hasa hasa katika wapinzani huku, lakini pia na wenyewe watakuwa na kibarua kikubwa sana hapo kesho dhidi ya Azam Football Club. Tukiachana na hayo, Oscar Joyara, moja kwa moja tuweze kutazama sasa kikosi ambacho kitaanzishwa leo na kocha mpya wa klabu hiyo Young Africans, Miloud Hamdi atakachoweza kukianzisha leo dhidi ya Mashujaa, lakini vile vile ameweza kuwaandalia nini Mashujaa na ameweza kupanga kitu gani katika mchezo huu wa leo dhidi ya Mashujaa. Moja kwa moja tukiweza kutazama kama kawaida Stephane Aziz Ki akiweza kuanza ndani, tunafahamu ubora wake, tumefahamu kwamba hapa juzi ameweza kutoka hat-trick, amepiga hat-trick, lakini vile vile Clement Mzize kama kawaida akiwa ndani, akiwa ndo kinara katika mpaka sasa hivi akiwa na magoli 9. Akiwa ndo kinara katika upande wa wafungaji bora mpaka sasa hivi akiwa na magoli 9, na akiweza kuingia kambani leo hii basi tutaweza kuongea mengine tena. Lakini vile vile kama kawaida Prince Dube, Mpumelome akiwemo ndani, lakini vile vile tukiweza kutazama Max Nzengeli akiweza kuanzishwa pamoja na Pacome Zouzoua akiweza kuanzishwa siku hii ya leo, lakini vile vile Mudathir Yahya akiweza kuwepo ndani kama kawaida, golini akiwa Djigui Diarra akiweza kuanza ndani japokuwa hana clean sheet nyingi sasa hivi, lakini kwamba yuko vizuri na anaendelea kukaa vizuri. Lakini vile vile tukipata kuona kwamba bench Clatous Chama akiweza kuwepo, Musonda akiweza kuwepo pamoja na wachezaji ambao walikuwepo katika mchezo dhidi ya Singida, wote wakiweza kuwepo katika mechi hii ya leo. Moja kwa moja tunaongea nini na kwa jinsi kocha Miloud Hamdi alivyoweza kupanga kikosi hichi cha leo, tunazungumza nini au tunaongea nini na tunasema kitu gani kuhusiana na kikosi hichi?